Kuna taarifa ambazo zimesambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba kuna wezi ambao wamepora kwenye nyumba ya marehemu Dr. Reginald Mengi baada ya kuwepo kwa mazishi kukamilika pamoja na taratibu nyingine. Sasa tukajaribu kuzungumza na upande wa familia, wakatuambia taarifa zaidi wanao jeshi la polisi kwamba kuna baadhi ya watu wameshikiliwa na vitu vingine kama hivyo. Kwenye hii exclusive interview kutoka AyoTV pamoja na millardayo.com, mimi ni Godfrey Thomas. Afande, pole na kazi.
Asante.
Ndio. Nashukuru sana. Kuna taarifa hizi zinasambaa kwenye mitandao kwamba kuna watu ambao mnawashikilia. Labda ukweli wa hii taarifa umekaaje, afande?
Ni kweli kuna watu tumewashikilia, na hao watu tuliowashikilia ni watu watatu, na kuna kijana mmoja anaitwa Hassani Omari Kimario, huyu ni mkazi wa Arusha, naye ameshikiliwa. Na pili kuna mwanadada mmoja wa kutoka Dar es Salaam, huyu jina lake anaitwa Shakila Shanga, huyu ni mkazi wa Kijiti, naye ameshikiliwa. Na mwingine anaitwa Mary Masawe, huyu ni mkazi wa Kahe. Hawa wameshikiliwa, na sababu ya kuwashikilia hawa watu wameonekana vyumba vya ndani kabisa vya ndugu ambao ni wa karibu zaidi na msiba, lakini wao katika mahojiano yao wameonekana wala sio ndugu wa karibu, isipokuwa wameingia sehemu za ndani ambako na vitu muhimu vimehifadhiwa huko, na huko walikoingia ndiko vitu ambavyo vimeibiwa. Na mpaka sasa hivi tunaongea kuna kesi mbili ambazo zimeripotiwa. Kesi ya kwanza imeripotiwa kwenye nyumba ya marehemu mwenyewe Dr. Reginald Mengi, ambayo ni laptop imeibiwa maeneo hayo, na imeibiwa ni laptop ambayo ni ya mdogo wa mke wa marehemu, ambaye yeye alikuja nayo na kuihifadhi pale karibu na chumba anachofikia, lakini chumba hicho kilibadilishwa matumizi kikawa ni chumba ambacho wanafikia akina mama, na mama alitambua ile laptop na akaiweka katika chumba kingine, lakini baada ya muda ilipohitajika huyu kijana aitumie kuja kuitafuta hakuweza kuiona hiyo laptop. Na hapo hapo kwenye nyumba hiyo hiyo ya marehemu alionekana kijana amepanda juu kabisa na ameingia vyumbani, na alionekana akiwa na kitabu cha marehemu Dr. Reginald Mengi, na huyu kijana tumemshikilia, na kile kitabu alivyokipata pata tumemwambia umekipataje, lakini yeye amedai kuwa amekichukua ndani ya nyumba hiyo. Na wengine kumeripotiwa kule mazishi yalikofanyika kule kwenye nyumba ya kaka yake baba yake, kulikamatwa wakina mama wawili ambao hao kuna matukio ambayo yametokea hapo, ni wizi umetokea, ni vitu ambavyo ni mikufu pamoja na pesa ambazo zimeibiwa. Na kwa kweli vitu vimeibiwa sehemu ambazo ni za ndani zaidi. Na mwanamama mmoja yeye alikuwa ni mtu ambaye anaonekana ni wa msaada na wa karibu zaidi, aliweza kuwafukuza vijana kwenye vyumba na kuwaambia anataka kufanya usafi. Vijana wadogo waliondoka, na matokeo yake yeye akatumia nafasi hiyo na kufanya wizi huo, lakini huyo hajagundulika ni nani, lakini mavazi yake yamegundulika na baadhi ya watu wameshaondoka kwenda Dar es Salaam. Na sasa hivi jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hili. Kweli kuna tukio la wizi ambao umefanyika, na kila mtu aliyekuwa anaangalia vitu vyake katika vibegi vyao walikuta kuwa hakuna usalama ambao ni sawasawa. Kuna baadhi ya watu wameibiwa shilingi 20,000, 40,000, mpaka wengine wameibiwa 300,000. Kwa hiyo ni kwamba pamoja na msiba kuna watu walikuja na kazi yao maalum, na walikuwa ni watu wa karibu zaidi, na walikuwa ni watu ambao wako mstari wa mbele katika kusaidia kwa lolote lile, na ndio baadhi yao wamefanya matukio haya.
Okay, na labda kwa uchunguzi tu wa awali ambao labda mmeufanya, walisema labda wametumwa au ni walikuwa wamedhamiria kabisa kufanya wizi?
Sasa uchunguzi wa awali na sisi bado tunachunguza. Tukianza kuchunguza ina maana kuna taarifa ambayo inakusaidia wewe katika kupata ukweli. Kwa hiyo tunaomba muwe na subira tuone ili swala likoje. Hata hao ambao tumewafungulia majalada ya uchunguzi tunamwangalia huyu mtu aliingiaje ingiaje, je, alikuwa na nia gani, je, anataka kufanya nini na amechukua nini. Kwa mfano yule wa kiume ameingia kule amechukua mpaka kitabu. Kwa hiyo tunamwangalia huyu mtu, tunamchunguza alikuwa ana sababu gani za msingi za kuingia mle, mbali ya kusema kuwa pameibiwa. Na hawa wakina mama waliwezaje kuwa karibu zaidi na wanandugu hao, na tunawachunguza kwa hilo. Kwa hiyo tunaomba habari za kiuchunguzi kwa kweli mtuachie tuweze kuangalia ni jinsi gani, vinginevyo kuna vitu vingine ambavyo ili kufikia uchunguzi thabiti.
Wewe ambaye bado hujajiunga nasi, Unaweza kujiunga nasi sasa na ukawa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yaani subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Na kufanya hivyo basi habari zetu zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako au kompyuta yako kiurahisi zaidi. Mimi ni Patrick Temba.